Itakuwa namna hii.
Baada ya mapumziko ya siku moja, kinara wa Azimio Raila Odinga alifanya mikutano kadhaa. Raila na mgombea mwenza wake Martha Karua walifika Mandera kufanya kampeni. Sawa na ilivyoshuhudiwa katika mikutano ya Moyale na Marsabit, makundi ya vyama tanzu vya muungano vilionyesha ubabe. Kisha kulizuka vurugu. Hapa wafuasi wa chama cha mgombea wa ubunge kupitia chama cha United Democratic Movement Omar Maalim walipambana kwa mawe na wafuasi wa mgombea wa ODM Hussein Weitan. Hata hivyo, wakati huu polisi walifaulu kuleta utulivu na kuweka mpaka ambao wafuasi hao hawakupaswa kupita.
Tarehe 9.
Ili kuepuka makabiliano hayo, waandalizi wa mikutano ya Odinga walilazimika kuandaa mikutano mitatu maeneo tofauti ya Elwak, Mandera na Takaba, ambapo makundi hasimu hayakupaswa kukutana. Odinga alihimiza umuhimu wa siasa za maelewano, kwani lengo lao ni moja, kufanikisha safari yake Ikulu.
One county, one county. Kila county itakuwa na viwanda. Viwanda itatoa ajira mingi sana kwa vijana wetu ambao wanahangaika kwa sababu ukosefu ya kazi. Hiyo ni njia ya kupigana na umaskini.
Karua alimnadi Odinga kama yule atakayeongoza mapinduzi ya kiuchumi, huku akiahidi kuwa serikali ya Azimio itahakikisha uwanja wa ndege wa kisasa unajengwa eneo la Mandera.
Tukiongeza kilimo yenu kwa hiyo mto Dawa, tukiongeza huduma zote, Mandera itakuwa kama Dubai na kila Mkenya atalia kuja kuishi hapa.
Odinga anataka vijana kuhakikisha kuwa kura zitakazopigwa eneo la Mandera zinalindwa kikamilifu.
Haya, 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 haya.
Swala la usalama wa eneo hili pia liligusiwa. Muungano huu umeahidi kulishughulikia kwa ajili ya kuimarisha shughuli za biashara baina ya kaunti hii na maeneo mengine.
Jeshi fire! Vijana fire! Vijana fire!
Martin Opio, K24 TV.